Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Okay, Gigy ni mdogo wangu na namjua Gigy siku nyingi sana. Ameshashiriki kwenye movie zangu kama mbili kipindi hicho, na ni mtu ambaye tumeshirikiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo waga tunasapotiana kwenye baadhi ya vitu. Ndio maana niko hapa.
Watu wanadai kwamba Gigy ni mtu ambaye ni ngumu sana kuishi naye, zile momenti zake anazozingua labda kwenye mitandao ya kijamii. Hii kwako inakuwaje?
Mimi nahisi kwa sababu watu hawapendi kuambia ukweli. Gigy ni mtu ambaye amenyooka, ukimboa anakuambia, ukimnini ana, kwa hiyo watu wanahisi hawapendi kuambia ukweli. Ndio maana wanaweza wakamchukia.
Hongera sana kwa shughuli ya Chris, by the way ilienda viral sana. Labda ulitengeneza kwa muda gani mpaka kitu kimekuwa kikubwa kiasi hicho?
Sikuchukua muda mrefu, lakini nadhani leo tuko kwa ajili ya Gigy, kwa hiyo sidhani kama hiyo ina nafasi siku ya leo. Asante sana.
Swali moja.
Thank you.
Uko poa?
I'm good. Mbona mmekaa kama mmeboreka?
Eh?
Tunasubiri kamera ziwahi.
Vibe kama lote limekuja
Mbona
Geukia kwa huko,
kwanza.
mmeboreka?
geukia kwa huko, geukia kwa huko.
Wapi?
Umependeza kwanza.
Geukia kwa huko, geukia kwa huko.
Mbona kama mmeboreka sana?
Tumechelewa.
Yaani jamani nimefika mpaka hapo mpaka nimeingia, mnaweza kusema jamani. Kwa nini watu wameisha? Hawezi kuisha, tuko wengi.
Tuanze.
Jamani Mike.
Sasa angegeukia kwa huko maana geuka kwa huko.
Amba. Wa mzuri.
Naonea aibu.
Tuonee aibu. Shusheni mic kidogo.
Mtume.
Shusha mic kidogo.
Nani anakushika wewe? Usishikane.
Okay,
Angalieni.
Gigy leo anatimiza miaka 24.
Yes.
Na wewe ni rafiki yake, lakini katika kuposti picha za kuwish uliposti picha ya zamani kidogo. Enzi hizo naona makeup ndo mnaanza anza kujifunza kama sikosei.
Yeah.
Gigy akakwambia hii picha uliiweka wapi? Nataka utuambie kwa ufupi tu, wewe na Gigy mlikutana wapi na vitu gani alikusaidia sana ambavyo huwezi kusahau kama ulivyoandika mwenyewe.
No, unajua kila mtu ana mchango wake katika maisha yake no matter what. Gigy ni rafiki yangu ambaye nimekutana naye muda mrefu sana. Ni mtu ambaye naweza nikasema kuna moja au nyingine alishawahi kunifunguaga akili ambayo ilikuwa imelala. Kwa Gigy ni rafiki yangu no matter what, kila siku ndio maana mimi sipendagi kumjibu sababu najua mchango wake kwangu.
Okay.
That's why muda mwingi napenda kukaa kimya. Sababu namjua Gigy.
Okay.
Yes.
Wewe na Gigy wote mna watoto wa kike, yeye ana Myra na wewe una Ariana.
Yeah.
Tutegemee siku moja watoto zenu labda watakuja kuwa marafiki kama ambavyo nyinyi mpo marafiki?
Of course. Me I wish, lakini I don't know watoto watavyokuwa na sisi. Yaani watoto watavyokuwa, najua kila mtu ana ukuaji wake, huwezi kujua atakuwa katika mazingira gani, labda watakutana, watakuwa friends. Me I'm okay.
Okay. Uzazi umekupenda by the way, looking good.
Thank you.
Okay. Umeshapata dawa ya kuweza kuondoa makovu kama ulivyosema ulikuwa unatafuta dawa mitandaoni? Baada ya
Foundation tu, afu sipendi kuongelea hivyo vitu. Ni foundation nyingi ya makeup.
Okay. Okay, Amber Lulu, tuzungumzie ngoma yako mpya. Hii ni ngoma ya pili ambayo unafanya kwa Daxo Chali, lakini ni ngoma ambayo ina mahadhi ya mapiano.
Yes.
Kuna siku nilikuwa naisikiliza, kuna mtu akaniambia huyu dada anajua sana, lakini sielewi kwa nini, yani kama watu hawamzingatii.
Yes.
Unahisi watu hawakuzingatii ama promo unayofanyaga kwenye ngoma zako huwa ni ndogo sana?
Sometimes inaweza kuwa ni promo ni ndogo kwa sababu niko peke yangu, sina management, sina watu ambao wananiangalia, unajua. Ukiwa una kitu kikubwa au una watu ambao wanakuzingatia vitu wako kwa ukubwa, kwa kila kitu kwako kinakuwa kikubwa.
Okay.
Kwa sometimes naweza nikasema ni kwamba maybe promo yangu au maybe watu bado wananisikilizia, sijajua tatizo liko wapi, lakini mimi nafikiri maybe kwenye promo.
Okay. Wakati unaendelea kufikiria namna ya promo, maybe labda Daxo Chali, kwa sababu pia tunafahamu alikuwa na manage wasanii, hajawahi kukugusia kwamba siku moja labda aje kukumanage kwa sababu pia ni unashinda MJ?
Of course nashinda MJ. Unajua MJ ni studio ambayo yani ni studio.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema maybe inaweza ikatokea, na ikitokea it's okay.
Okay.
Sababu ni sehemu ya kufanya kazi ya.
Okay. Kudumisha ushikaji wako na Gigy, maybe kuna collab mmewahi kufikiria kuja kufanya nyinyi wawili kama washikaji na marafiki mliotoka mbali?
Sana, na muda mwingi huwa tunawaza tukipigia na simu tunaambia ni vipi collab yetu mbona hatufanyi? Yaani kama kuna mashetani huwaga yanatufanya tusifanye, lakini tutafanya siku moja, I wish that.
Okay. Leo siku ya okay.
The good thing.
Leo ni siku ya mtoto wa Afrika, eh? Na wewe una mtoto lakini vile vile ni mtoto wa Kitanzania na mtoto wa Afrika.
Yeah.
Neno moja kwa watoto wa Afrika kuhusiana na siku ya leo, kama mama, kama binti, kama dada wa Kitanzania.
Watoto wa Afrika. Tukue Kiafrika. Basi. Nitasemaje sasa? Kila mtu anakuwa kwenye makuzi yake, mimi nitaongea nini?
Okay.
Kila mtu akuwe Kiafrika, tufuate maadili ya Afrika basi.
Thanks for your time.
Thank you guys.
Ama ulijifunza nini? Kwa sababu tunaona shoga yako aliweza kufungiwa na BASATA na sasa hivi ameweza kufunguliwa. Toka amefungiwa, wewe ulijifunza nini hasa?
Kujifunza kupitia mapito ya mtu mwingine, tunaweza kusema tunaweza kuwa ni funzo kubwa au ni makosa, kwa sababu mimi sijalipitia. Lakini limenifunza pia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu.
Umekufunza kwa namna gani?
Namna nyingi kama msanii. Yes, siwezi kukuambia sio namna moja. Yaani imenifunza vingi, nikimwangalia alivyokuwa na hustle nini. Tufuate maadili, ndio maana nimesema tukue kama Waafrika, tufuate maadili ya Afrika.
Wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Gigy na mmekuwa washikaji wa muda mrefu sana.
Yes.
Pengine kuna comments huwa zinazungumziwa kwamba watu huwa ni ngumu sana kuishi na Gigy. Wewe ume maintain vizuri sana na ushikaji wako na Gigy kwa muda mrefu. Labda kitu gani ambacho kiko nyuma?
Bwana kuishi na mtu au kukaa na mtu, kila mtu naweza nikasema ukishamjua mtu yukoje, vipi, ni rahisi kuishi na mtu. So kila mtu ana vibe lake, hatuwezi kusema vibe mimi na Gigy iendane au mtu mwingine na Gigy iendane. Kwa hiyo wewe ishi naye wewe katika mipaka yako uliyowekeana na yeye, na mimi naishi kwenye mipaka yangu ambayo mimi na yeye tumewekeana au tunajuana kwenye mipaka hiyo. Yes.
Okay. Sawa. Nene, juzi kati kama siku mbili tatu zimepita, ulipost kwenye Insta story ukaandika single mother.
Ai jamani, maswali mengi hata sijaingia ndani. Hayo maswali yangu hayahusiani jamani.
Imezingua na Imba Bush.
Mngeniacha, no, mngeniacha kidogo niingie ndani.
Imekorofishana labda na Imba.
Hata sielewi hata mwenyewe, hata sijui.
Lakini watu wataka wajue kwamba
Sasa wakijua watu inanusu nini? Kwani alifanya watu?
Mashabiki zako.
Are you guys going?
Ladies and gentlemen, Madam Madam, wow, ameweza kufika.
Manunu Manunu aje madam, utapendeza.
Sasa msisogee mbele sasa huko.
Bebe Manunu.
Sasa mnasogeaje mbele?
Abrahamu Wema
Yes. Sepetu.
No, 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 mama. No, no, mama. Don't do that.
Wema Sepetu.
Hongera kwanza kupendeza.
Thank you, asante. Mama, come here.
Muda mrefu hatujaonana, umependeza
Sana
Mama, come here.
sana.
sana. Naona leo umeamua kuja na Manunu, why?
Amealikwa.
Amealikwa.
Yes. And Gigy ameniambia, amesisitiza kwamba she has to see me.
Oya, pembeni kwenye bana pale.
Kwa hiyo it's her birthday, nikaona bora nije naye.
Pandisha juu, pandisha juu.
Okay, watu wanakuattack sana kwenye mitandao ya kijamii toka umeanza kuposti matangazo ya ganga na ukuongea chochote.
Yeah.
Una lipi leo la kuambia?
I have nothing to say to them.
Eh?
I have nothing to say to them. Yeah.
Eh.
Nilitoa
Unazima wenyewe kama mtu anaizima mimi washa hiyo.
what do you call this? Nilitoa opportunity
Yes.
Washa baba.
ya wafanyabiashara wote
Hapo hapo hapo.
Okay.
wapost kwenye page yangu because my page is pretty expensive.
Huyu jamaa mchali kaenda wapi? Au
Yeah.
Most of the time waga siposti matangazo at all.
so serious na kazi kabisa huko.
Kwa hiyo when nilivyoamua, people walikuwa wananiattack, wananiambia kwamba Wema, tukikuomba upost tangazo unatutajia hela nyingi na nini na nini na nini.
Kanipa sauti.
So I was like, okay, fine.
Yeah.
For this month nitawapa privilege wafanyabiashara wote.
Okay.
I don't care who it is, wauza vyombo, wauza nini, wauza sijui vitu gani, whatever they can, like, come.
Okay.
It's only going to be one month na itakuwa ni offer.
Yeah.
It's going to be kama vile ni ku give back, you know?
Oh yeah.
Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mi sijawahi kujali.
Yeah. Kweli.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbughudhi mtu yoyote.
Yeah.
Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow.
I know. Yeah.
Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mi sijawahi kumfuatilia mtu.
Shusheni mic jamani kidogo. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.